Destination ni reality show na ni ndio maana nimesema reality, ni kwamba ni kipindi ambacho tunafanya vitu kwa uhalisia na tunajifunza vitu vingi kupitia Dream Destination. Mfano, kuna baadhi ya vitu ambavyo Watanzania wengi hawavifahamu na mimi nikiwemo nilikuwa sivifahamu, lakini kupitia Dream Destination nikapata kuvifahamu. Mfano, historia ya nchi yetu. Mimi nilipata bahati ya kwenda Zanzibar na nimeenda Zanzibar nilikuwa naona tu vitu vingi, lakini nilikuwa sijui hichi kitu ilikuwaje, hichi kitu kilikuwa vipi na hichi kitu kilikuwa vipi. Lakini aibu kubwa ambayo niliipata ni pale ambapo kuona nilitembelewa na wageni kutoka Nairobi, mwingine Uganda. Yule wa Nairobi alikuwa ananiuliza sana maswali, anataka kujua, and bahati mbaya yule Mganda akawa ndo anajua zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo kupitia hii reality show mimi nikaweza kujua okay, kumbe hichi kilikuwa hivi, hichi kilikuwa hivi na natakiwa kujua hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So Watanzania wategemee vitu vizuri sana kupitia hii reality show kwa sababu wataweza kujifunza vitu vingi vikubwa, na vile vile kulikuwa kuna task ambazo tulikuwa tunapewa, kuna changamoto ambazo tulikuwa tunazipata. Tunafanya reality show hatuigizi, kwa hiyo kuna ile watu wanapita, hawataki muwachukue, hawataki hivi, unajua. Tulikuwa tunajaribu sana ile halisia iweze kutokea. Kwa hiyo hizo ndo changamoto kubwa ambazo tulikutana nazo, lakini ndani ya hizo changamoto pia ni part of enjoyment, unajua. Kwa sababu ni real reality. Kuna sehemu zingine unaweza mkaona labda tumemwagiwa maji au tumenini, unajua yani vitu kama hivyo. Sitaki kuelezea sana, lakini mimi nachowaomba Watanzania wakae mkao wa kula. Dream Destination ni show nzuri sana sana, wataenjoy na watapata kujifunza vitu vingi sana.
Wito wako ni upi kwa wasanii wa nyanja zote kuhusika na kutangaza utalii wa ndani katika maeneo mbalimbali?
Wito wangu ni mkubwa sana kwa sababu kama hivyo tunaweza tukajitia aibu. Kuna baadhi, kama nilivyosema, changamoto ambayo pia nikutana nayo. Kuna baadhi ya maswali nilikuwa naulizwa na yule mgeni wangu alionitembelea, anahitaji kujua, then mimi ni Mtanzania halisi alafu sijui, yani nimebaki tu nimezuba matokeo yake. Yule mgeni wa Uganda yeye ndo akawa anaelezea zaidi, unaelewa? Kwa hiyo mimi wito wangu especially kwa sisi wasanii ambao ni kioo cha jamii, tunatakiwa tujifunze hivi vitu na tunatakiwa tuwe sisi wazalendo kwanza ndani, tufuatilie vivutio vyetu, tufuatilie historia ya nchi yetu. Not only tu kusoma shule, kuna vitu vingine shule mtu unaweza ukawa ulikuwa ni, lakini okay, sasa hivi tushakuwa huku, tuko kwenye jamii. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ni vichache tu tunatakiwa kufuatilia kwa mawaziri ambao wanahusika na hivi vitu. Yes, so tunapata kujifunza kupitia hapa. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wasanii, tuamke, tujifunze vitu vingine, tusikae tu kuimba tu na nini. Yeah.
Na kwenye hii Dream Destination naona katika matangazo hii kuna picha yako na Ebitoke. Vipi kuhusiana na wasanii wengine?
Sijajua so far, lakini ni reality ambayo ndio maana imeitwa reality show, ina muendelezo wa vitu vingi. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya wasanii wengine wengi watapata kuonekana kwa sababu ina taski nyingi sana. Hatuwezi tukafanya tu mimi au Ebitoke tu au Chipukeezy au nani. Kwa hiyo ina vipengele vingi sana. So yani watu wataenjoy.